Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Haya, tuhameni hapo. Kisha akasema Sheikh, wa yataqarraru sadaq, itathibiti mahari kamilan, kwa ukamilifu wake, bilmaut, kwa kufa, bilmaut, kwa kufa, kwa kifo. Mwanamke ameolewa, mwanamke ameolewa, alipoolewa kabla hajaingiliwa na mumewe, mume akafa, atapewa mahari almithlu au almahru alkamil, atapewa almahru kamil. Mwanamke ameolewa, sawa, mamoja mahari yake ilisemwa au mahari yake haikusemwa, inajulikana haikujulikana, kaolewa kabla hajakutana na mume wake, mume akafa. Je, mwanamke atapewa mahari au hatapewa mahari? Atapewa mahari kamili pale pale, atapewa mahari yake kamili na atamrithi yule mwanaume. Yaani mahari atapewa kando na mirathi pia atapewa, na eda atakaa ya mume miezi 4 na siku 10. Tumeeleweka? Wayatakarraru sadaqu, itathibiti mahari kamilan, kwa ukamilifu wake, bilmauti, kwa kifo cha mmoja ya wanandoa wawili. Mke akifa, basi wale warithi wake watapewa mahari yote, kama haikutolewa, na kama imetolewa nusu nusu iliyobakia italipwa. Au dukhuli, au kwa kumuingilia mwanamke. Hatutajuaje kama umuingilia na wewe ushakufa au mke kafa, utajuaje kama umuingilia? Wanasema ahlul ilm, kwa kukaa faragha basi wewe ushamuingilia mwanamke. Mfano wewe umeoa mwanamke leo, alafu mkatoka zenu hapo mkaenda zenu hotelini mkalala, mkiamka asubuhi tu, sisi tunajua tayari wewe ushamaliza kila kitu. Sasa oh, mimi bana ilikuwa hivi, basi ni wewe tu, lakini sisi tunajua tayari ushamaliza. Ndio hukumu hiyo ya Uislamu ilivyowekwa. Faragha ile ikipatikana baina yako na mwanamke, mkalala usiku kucha. Sasa kama mlilala mkaa mnaangaliana tu kama vile mnaangalia TV hivyo, mnaangalia mpira, basi tutajeza wenyewe. Na hivyo ndivyo masahaba wamehukumu hivyo kwamba akikana faragha basi ni hiyo faragha hiyo wanasema ni ile faragha ambayo yatosha watu kufanya tendo la ndoa, kwamba hii faragha. Bali wengine wakasema si faragha tu, hata kimvulia nguo halafu akafa hapo hapo. Habibu na sikumuingilia, make kavua tu nguo hapo hapo akafa. Haya basi ndio tayari ushatamata, mshatamata, ushasikia raha tayari pale, ulimuona hiki ukamuona hiki ukamuona hiki, basi tayari. Kwa hiyo kwa vitu viwili hivi vikipatikana kwa wanandoa, imma kifo cha mmoja wao au wakawa wamekaa faragha, mmoja akawa amemtazama mwenzake, wamekaa faragha na wakahukumiwa kwamba hawa tayari wameshafanya tendo la ndoa, basi mahari pale italipwa kamili, yote italipwa mahari kamili. Haya, wayatanassaf, na itatolewa nusu. Nini itatolewa nusu? Mahari, sawa. Wayatanassaf, na itatolewa nusu mahari, bikulli furqati, kwa kila farqa au kwa kila kutengana kulikotokea, kabla dukhuli, kabla ya kumwingilia. Wayatanassaf, na itatolewa nusu mahari, Bikulli furqatin, kwa kila kutengana, kwa kila kuachana ambako kumetokea, kabla dukhuli, kabla ya kuingilia. Lakini hilo litafanyika ikiwa huko hiyo furqa, huko kutengana huko, min jihati zauji, kumetokea upande wa mume. Hii ni dalili ya kwamba furqa katika ndoa, sawa, yaweza kuleta upande wa mke, sawa, na inaweza kuleta upande wa nani? Wa mume. Katalaqihi, kama vile kumwacha. Wayatanassaf, na itatolewa nusu mahari, bikulli furqatin, kwa kila kutengana, kabla dukhuli, kabla ya kuingilia. Ikiwa furqa imetokana kabla watu hawajafanya tendo la ndoa, na hivyo furqa hiyo imetoka kwa upande wa mume, katalaqihi, kama vile kumwacha, atatoa mahari nini? Nusu. Hii mahari nusu ni almahru almusamma au almahru almithli? Na almahru almusamma ndio maana akasema nini? An-nisfu. Kule tulisema ya kwamba ikiwa yule mwanamke yule ataolewa akapewa talaka kabla hajaingiliwa, atapewa almahru almithlu. Ikiwa mahari haikutajwa, atapewa almahru almithlu ikiwa mahari haikutajwa. Ikiwa mahari ilitajwa na huyu mwanamke huyu akaachika, sawa, lakini huku kuachika huku kumesababishwa na huyu mwanaume. Sababu hapa haiangalii chokochoko nani kaanza, sababu hapa inaangaliwa nani aliyetenganisha ile ndoa. Mume ametoa talaka, basi utampatia mahari nusu huyu mwanamke. Kama mahari nusu alishampa na hakumuingilia, atamdai? Hakuna kumdai, tayari itakuwa imeshatoka hiyo. Wayasqut, na itaporomoka mahari, itaporomoka mahari, kwa maana haitolipwa, bifurqati, kwa kutengana, min qibaliha, min qibaliha, unaotokana na upande wa mwanamke. Kutengana kuna kutokana na upande wa mwanamke, kwa maana mwanamke amejivua. Mwanamke akijivua atapata mahari? Hatopata, sawa, bali yeye anatakiwa arejeshe nini? Kwa sakata, mahari imeporomoka, haipo tena. Au fasakhihi, au kuivunja ile ndoa yule mwanaume, au fasakhihi, au kuivunja hiyo ndoa, liaibiha, kwa aibu za yule mwanamke, ile mahari itaporomoka. Hapa ni Kiarabu afu imetafsiriwa Kiswahili, sawa, lakini unaweza usielewe. Nirudie tena kwa maelezo. Mahari zina hali hizo mbili, kuna almahru almusamma na kuna almahru almithli. Hilo limeeleweka. Almahru almusamma ni ile mahari ambayo inajulikana kwa wanandoa wote wawili, mume anajua na mke anajua. Hii inaitwa almahru almusamma. Almahru almithlu ni ile mwanamke ambaye hajui wala mume pia hajui. Hizo mahari mbili, sawa. Haya, ni wakati gani mwanamke atapewa almahru almithlu? Ni wakati gani mwanamke atapewa almahru almithlu? Wakati gani atapewa almahru almithlu? Atapewa almahru almithlu itakapokuwa ameolewa na ile mahari haikutajwa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Akasema fa in tazawwajaha wala yusammi laha sadaqan falaha almahru almithlu.
Hiyo ni sehemu ya kwanza hii, sawa. Atapewa almahru almithlu itakapokuwa ameolewa na mahari haikutani. Sehemu ya pili, ikiwa mwanamke huyo huyo ambaye ameolewa mahari haikutajwa, alikuwa anatakiwa apewe almahru almithlu, atapewa talaka huyu mwanamke kabla hajaingiliwa, atapewa nini? Atapewa kitoka unyumba, falaha almut'a. Atapewa nini? Kitoka unyumba. Pameeleweka pakapo? Atapewa kitoka unyumba kama ataachika bila ya kuingiliwa. Haya, kisha tukasema mwanamke atapewa mahari kamili katika hali ngapi? Katika hali mbili atapewa mahari kamili ikiwa mume atakufa au yeye atakufa kabla mahari haijatolewa, au ikiwa ataingiliwa, sawa, ata nini? Ataingiliwa, basi mahari italetwa kamili. Kwa mwanamke akishaingiliwa tu mahari yake yote lazima apewe. Mamoja ameachika au mamoja afanya nini? Ndoa imetenganishwa kwa kifo. Ina maana kanuni utakayotembea nayo wewe, mwanamke ambaye ameingiliwa na mumewe, mahari yake lazima apewe yote. Mahari yake lazima apewe yote. Gogoro lipo kwa mwanamke ambaye hajaingiliwa, sawa? Mwanamke ambaye hajaingiliwa mahari yake itakuwaje na hajaingiliwa huyu mwanamke? Sasa wanasema hivi, mwanamke kama atakuwa ameolewa, mahari yake imeshatajwa, hajaingiliwa, akipewa talaka atapewa mahari nusu. Umeelewa? Akipewa talaka atapewa mahari nusu. Lakini kama atajivua yeye mwenyewe na hajaingiliwa bado, hapewi mahari kabisa, hapewi mahari. Au ndoa itakuwa imefanywa fasu, lakini kwa aibu zake yeye, sio aibu za nani? Za mwanaume, hapewi mahari kabisa. Ina maana mwanamke alitajiwa mahari, alitajiwa nini? Mahari. Ndoa ikafungwa, lakini bado mahari haijalipwa, akapewa talaka kabla hajaingiliwa, atapewa nini mwanamke huyu? Nusu. Kabla hajafanya nini? Hajaingiliwa, atapewa nusu ikiwa alipewa talaka. Lakini kama yeye mwenyewe mwanamke sasa ndiyo amevunja ile ndoa, sawa, kaamua kujivua, basi hapewi kabisa mahari. Yesi hajapewa mahari bado, alafu ndoa ikafungwa, sikajivua, hapewi tena mahari, hapewi wala harejeshi. Ina maana hapo kila mtu aendelee na shughuli zake. Au akakutwa yeye mwanamke ana dosari na mahari bado hajapewa, basi hatopewa mahari kabisa. Ikiwa mahari imelipwa yote na mwanamke akaolewa akakutwa na dosari, mwanaume atafanyaje? Atarejeshewa na nani? Mwanamke atarejesha mahari? Hatarejeshewa, hatarejesha au hatarejeshewa nani? Mwanamke yeye sasa tayari huku ndoa imevunjika kwa aibu, Atamfuata yule kama tulivyosoma kule, yule aliyemdanganya yule ndio atakayemfuata sasa. Mshenga kama ni mshenga, kama ni baba, kama ni mjomba, yoyote yule aliyemdanganya yule kwamba hii mali hii ni new model, kumbe ni Yusuf. Atamfuata yule kule kwenda kumdai mahari yake.
Bwana, hapana, ile bidhaa ile mzee used kabisa, used, sio new model. Kwa kipengele hiki unatakiwa ukisema kwa nini? Kwa utulivu, ni kutoa maelekezo tu. Kanuni ni kwamba mwanamke yoyote ambaye ameingiliwa mahari yake anapewa yote. Mwanamke ambaye hajaingiliwa ndo kuna mwanamke ambaye hajaingiliwa alafu ameachika, hapa ndo pana maelezo ahlul ilmi wanayatoa. Haya ni masala ya mahari, hayo yanaelezwa ndani ya vitabu kwa lugha nyepesi kabisa, lakini kuna watu hapa wameoa na mlango wa mahari hawaujui, na kuna wanawake wanaolewa pia, lakini pia mlango wa mahari hawaujui. Muhimu sana kufahamu haya mambo jamani. Kisha akamalizia akasema, wayambaghi liman talaqa zawjatahu, na inatakikana kwa yule ambaye atakayemwacha mke wake, an yumatti'aha, ampatie kitoka unyumba, an yumatti'aha, ampatie kitoka unyumba, bishai'in, kwa kumpa kitu chochote, yahsulu bihi, kutapatikana kwa kitu hicho, jabru khatiriha, kuitia nguvu akili yake. Sawa, kuitia nguvu akili yake au kuiunga akili yake, mawazo yake, fikra yake. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, walilmutallaqati, na watapewa wanawake waliopewa talaka. Walilmutallaqati, na watapewa wanawake waliopewa talaka, mata'un, kitoka unyumba, bil ma'rufi, kwa vile inavyojulikana ni kuwa ni wema, haqqan 'ala almuttaqina, hii ni haki kwa wacha Mungu. Kitoka nini? Kitoka unyumba. Na hichi wanawake ni haki ya mwanamke hii. Na kama wewe uliacha mzee ukutoa kitoka unyumba, wadaiwa. Kuna watu wajua kuacha tu wenyewe basi, hajui kwamba kuna swala la kuacha kuna haki zimewekwa pale. Hii ni haki ya mwanamke. Utapokuwa wewe sasa ushamwacha yule mwanamke tayari, ndio ile imekufa, amekaa ida yake amemaliza. Wewe mwanaume sasa, baada ya kuwa sasa wamtayarishe yule mwanamke arudi kwao, unaambiwa mpatie sehemu katika mali yako. Kwa nini? Lijabri khatiriha, kumtia nguvu ile akili, sababu huyu ana unyonge, huyu mwanamke ana huzuni tayari, anarudi nyumbani, Sasa itakuwa kuwaje? Maisha yake yatakuwaje? Anakuwa na fikra nyingi yuko nazo. Sheria ikaligundua hilo, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake na fadhila kwa waja wake akatoa amri ya kwamba huyu apewe, sawa, huyu apewe sehemu katika mali. Wewe sasa ambaye unaitoa hizo mali hujaambiwa ni kiasi gani, toa kiasi unachotaka. Na hivyo kuachana kwa nini? Kwa wewe. Kuachana kwa nini? Imsakum bima'rufi au tasrihun biihsan, muishi kwa wema au kuachana kwa ihsan. Ihsan ni kumfanyia mtu mambo mazuri. Kwa hiyo unatakiwa wewe umwache yule mwanamke mpaka kiasi ambacho atamani apewe talaka tena, yani aolewe apewe tena talaka kwa namna ulivyomwacha, ukampatia nyumba, ushaelewa, ukampatia gari, ukampatia mashamba. Si unayo mashamba mengi na magari unayo mengi na majumba mengi bana, ile ghorofa langu la pale mjini pale, basi wewe la kwako, na lile gari langu lile la kutembelea lako. Alafu kwenye nitakufungulia akaunti, nitakuwekea milioni 200 za kwenda kuanzia maisha. Haya, nenda kwenu. Unafia atanuna, atanuna. Aisha, alhamdulillah, ningepata wanaume kama wewe wa kuniona kuniacha kwa sampuli hii, wala ningeshukuru sana. Lakini sasa na hii kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani alipokuwa akizungumza masala haya akasema, wala tansawul fadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu, kwamba wewe mwanamke yule kuna mambo mmefanyiana ya fadhila, sawa. Wewe ulikuwa na matamanio ukawa unapata unakidhi matamanio yako pale, unapikiwa pale, waoshewa nguo zako, wafanyiwa ihsani pale, ukirudi nyumbani nyumba yako imekuwa safi. Amekufanyia ihsani yule mwanamke, Lakini pia na yule mwanamke naye pia wewe ulimlea, kamletea chakula, akiumwa kwa unamtibisha, familia yake unaisaidia. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila baina yenu. So mwacha mwanamke matusi, ubavu, jinga wewe, nimekuacha wewe na mama yako na baba yako na shangazi yako, familia nzima nimewacha. Sasa uliwaoa hao mpaka uwaache? Huo si ukosefu wa adabu. Wewe baba mkwe unaweza kumwacha ukampa talaka baba mkwe, si matusi hayo. Mkweo, baba ya mkwe wako wewe unaweza kumpa talaka? Unajua kama umemtukana tusi moja kubwa sana. Haya, mama mkwe wampa talaka, unaweza kumpa talaka mama mkwe wako. Sasa haya yote ni mambo ya hasira haya. Hasira zikishapoa sasa akili isharudi sawa sawa. Unajua oh, zilikuwa hasira zile, unajua vijana sisi damu inachemka. Huo ni upumbavu, sio damu inachemka, ni ujinga huo. Kwa hiyo inatakiwa wewe ukimwacha mwanamke, ukimpeleka yule mwanamke kipindi unaoa, unamuoa wewe, ni kwenda kwa wazazi wake, basi pia ukimwacha mpeleke kwao, sio mpandishe yeye na vyombo vyake kwenu. Jinga kabisa wewe, kwenu. Ulikuja hapa moja, umenong'ona, umekonda kweli kweli, ni kunenepea kwangu hapa, angalia ulivyonenepa. Zote hizo ni hela zangu mimi hizo. Jamaa, kuna watu wana matusi. Nyinyi mnashuhudia wanandoa wakiweza kuachana, matusi, watapigana, watarushiana vyombo hapo. Sasa ukitaka kumrejea kwa sistemu hii uliomwacha, ndio unataka kumrejea sasa. Unaona haya, utaenda vipi kwao? Na wewe ushampa talaka baba mkwe ulimpa talaka, mama mkwe ulimpa talaka, shangazi ukampa talaka, mjomba ukampa talaka, familia nzima umewapa talaka. Sasa wataka kurudi tena kwa mara ya pili, wanakuuliza wewe ulitupa talaka sisi. Sasa mbona tutakurejea tena? Alafu ukatoa talaka. Kuna mmoja alitoa talaka si tatu. Yeye kwenye kila tatu akatoa 10. Sawa, kwa akatoa talaka 30. Talaka 30 na zote kaziandika. Ina maana kwenye kila kundi moja akaweka ya baba, ya mama, ya mjomba, fungasha peleka kwenu. Sitaki familia nzima. Na kuna wengine toa talaka 9. 3 mara 3 9. Katoa zote akapeleka huko. Sasa unataka kurudi pale, wanakutolea ule mfurusho wako wa talaka ule uandika. Sasa wewe talaka zako ulizozitoa ni hizi hapa. Afu zote ni tatu tatu mpaka tukaolewe tena na mwanaume mwingine, alafu tuachike ndio uje utuoe wewe sasa. Afu maneno anazungumza baba mkwe mwenyewe. Kwa hiyo mwanangu, subiri mimi nikaolewe. Nikishaolewa mimi nikaachika, utakuja kunioa wewe. Utajisikiaje wewe katika nafsi yako? Utaomba msamaha wa sampuli gani? Ukiomba msamaha, baba mimi sina neno na wewe, wewe uliniacha mimi, subiri niolewe. Kwa ndugu zangu, watu wawe makini, sawa? Watu wawe makini na haya mambo. Almuhimu ya kwamba mwanamke atakapokuwa amepewa talaka anatakiwa atoe, apewe kitoka unyumba, haqqan ala almuttaqin. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Inshallah katika darasa yetu ya kesho tutaanza kusoma babu ishrati nisa, mlango wa matangamano na wanawake, namna ya kuishi na wanawake katika ndoa.